Katibu Mkuu, mimi nikwambie ukweli, mimi leo nimefarijika sana kwa sababu katika ukumbi huu nimeweza kushiriki kufungua na mikutano ya jumuiya za wafanyakazi katika kada mbalimbali, hasa kada ya afya, lakini hali kadhalika wanasheria wetu. Lakini siku zote nilikuwa ninasikitika sijawaona watu maafisa maendeleo ya jamii katika mkutano. Nafahamu tumepata fursa ya kupata semina ya siku 4, ambapo semina hii ilikuwa na lengo mahususi, lengo la kuchagiza wataalamu wa maendeleo ya jamii katika mamlaka za serikali za mitaa na mikoa, kwa lengo wakafanye kazi ya uragibishaji wa swala zima la maendeleo katika maeneo yetu. Lakini tunafahamu fika wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na haya niliyasema nilipopita katika maeneo yenu wakati ninawatembelea, wananchi wote ndani ya nchi yetu wana matarajio makubwa sana na serikali ya awamu ya tano, na matarajio yenyewe maana yake wameyaweka katika kitu kinaitwa kwamba wanataka mabadiliko. Lakini mimi katika tafsiri sahihi, mabadiliko hayo hayawezi kupatikana bila kama hatuna agent of change katika maeneo yetu. Na agent of change katika nchi yetu, hata katika mamlaka za serikali za mitaa, sio wengine isipokuwa ni maafisa maendeleo ya jamii. Lakini kwa kipindi kirefu sana kada ya maendeleo ya jamii, na mimi niliyasema nilipopita huko kwenu, ni kada ambayo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu wana mtazamo hasi, ni kada kipindi kirefu imekuwa ikidharaulika kwa kiwango kikubwa. Maafisa maendeleo ya jamii niliwaita wakati mnapita huko katika maeneo yenu, katika halmashauri yenu zenu huko, nyinyi ndio mnaitwa kama maspare tairi ya magari. Spare tairi haliwezi likafanya kazi mpaka gari ipate pancha, na gari ikipata pancha unachukua spare tairi unafunga katika gari, lakini ukienda kuziba tairi yako ile spare tairi tena unachukua unaiweka tena nyuma ya mgongo wa gari. Ndiyo maana kwa kipindi kirefu sana maendeleo ya jamii kada hii tunatumika kama maspare tairi. Afisa maendeleo ya jamii atatumika tu siku akikusikia kwamba leo hii kuna siku ya wanawake, tena siku hiyo iko siku moja kwa mwaka mzima. Kwa hiyo siku ile ikishaisha na jukumu lako siku hiyo limeisha ya kuratibu siku ya wanawake. Unatumika siku inaitwa siku ya ukimwi, wewe ndio coordinator wa mradi wa ukimwi, unatumika siku ile basi na sherehe ile ikishaisha na kazi yako imeisha. Ndiyo maana katika mamlaka za serikali za mitaa tumeshikilia majungu na husda, kwa sababu watu wote wanagombea mradi kuratibu mradi wa TASAF na ukimwi, biashara imeisha. Mtu ataona mambo yake yatakuwa mazuri, lazima awe mratibu wa TASAF, ama atakuwa mratibu wa ukimwi, ama awe mkuu wa idara, biashara imeisha. Wengine hali zao ni mbaya, tia maji tia maji. Ni kada iliyodharaulika, japokuwa ilikuwa haipaswi kudharaulika. Kwa mwenendo huu ndio maana leo hii ukienda kufanya assessment ya CHF, asilimia ya wananchi waliojiunga katika CHF ni ndogo. Ni kwa sababu maafisa ya maendeleo ya jamii hawajatumika kuragibisha katika maeneo yetu. Leo hii tuna miradi ya masoko tunawekeza katika maeneo yetu. Masoko mengine leo hii yamejengwa, lakini yamekuwa ni ghost project, hayatumiki. Ni kwa sababu watu wameandika project wakaenda bila uhamasishaji, bila kumshirikisha afisa maendeleo ya jamii anayejua swala zima la ugabishaji, uragibishaji katika jamii. Hata miradi mingine haiendi vizuri, sustainability hakuna, uendelevu wa miradi hakuna, kwa sababu maafisa maendeleo ya jamii wako underutilized katika maeneo yetu.
Ndio maana leo hii mkutano umeitwa. Tulitegemea maafisa maendeleo ya jamii wote waweze kuingia katika ukumbi huu. Maafisa maendeleo ya jamii 156 ndio mmefika katika mamlaka za kutoka katika halmashauri zenu, na 19 wametoka katika mikoa yenu. Na kwa vile mmeambiwa gharama mjigharamie wenyewe, lakini mmeonekana halmashauri zingine zimeonekana kwamba hawa hawana haja hata kuwatoa watu wao kuja katika mkutano wameshindwa. Nikiwa waziri wenye dhamana, na wataka wakurugenzi wote wa halmashauri hizo wajieleze. Kwa nini walishindwa kuwatoa maafisa maendeleo ya jamii katika halmashauri zao? Wameshindwa kufika hapa. Mkurugenzi wa maendeleo ya jamii, nataka unipe listi ya halmashauri ambazo zipi ambazo watu wao hawakufika. Tumeweza kuishi kipindi kirefu kufanya kazi kwa mazoea. Nchi hii inataka tubadilike. Afisa maendeleo ya jamii katika mkutano wa kamati ya fedha anaweza akaingia mpaka akatoka hana hata hoja moja ya kuulizwa na madiwani. Ni kwa sababu hajatumika. Tumekuwa kama spare tire. Na ndio maana nimesema kazi zetu za dharura, katibu mkuu, ukisikia inatangazwa siku ya mabusha, atafuta afisa maendeleo ya jamii aende akaratibu siku ya mabusha. Siku ya matende, afisa maendeleo ya jamii akaratibu. Leo hii ndio maana watu wangu hawa ukienda huko ofisini kwao wengine wamechoka, wamewekwa katika karakana nyuma ya ofisi huko. Agizo langu niseme kwa wakurugenzi wote, sasa nataka taarifa katika halmashauri zote jinsi gani maafisa maendeleo ya jamii wanatumika katika halmashauri zetu. Mmekaa hapa karibuni siku 4 na ajenda yenu na kauli mbiu kwamba inua hali ya wananchi katika kuelekea katika uchumi wa viwanda. Hali hii nani ataweza kuinua? Hali hii ya kuweza kuinua ni mtu wa maendeleo ya jamii. Naomba niwaambie, katika wizara ambayo naongoza mimi, ambayo Mheshimiwa Rais amenipa dhamana ya kuongoza, maafisa maendeleo ya jamii watakuwa ni kipaumbele changu kufanya mabadiliko katika wizara. Ndugu washiriki, mimi ninafahamu tumekaa siku 4, tumepata maelekezo mbalimbali, lakini maelekezo haya kusudio lake ni kutuwezesha sisi. Katibu mkuu amesema kwamba harakati zetu za utendaji wetu wa kazi hapa katikati zilikuwa sio nzuri, hamasa imeshuka. Na hamasa imeshuka, najua haimeshuka kwa sababu nyingi, wengi nyinyi mna frustration, mambo yenu hayaendi vizuri. Ni idara pekee utaenda utaambiwa huyu gari la afisa maendeleo ya jamii, yeye kazi yake kudandia magari ya wenzake. Hata halmashauri inafanya mpango wa kununua gari, gari la afisa mipango, gari la idara ya afya, idara ya elimu, idara, lakini afisa maendeleo ya jamii. Ndio maana hata kufika site mnashindwa. Naomba niwaambie, tutatoa maelekezo mahususi. Lengo langu ni kwamba mkafanye kazi yenye kupimika na wananchi mwende mkawafikie vizuri. Katika kipindi cha sasa ambao ajenda yetu inaposema tunaelekea katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, kupitia uchumi wa viwanda tufike katika uchumi wa kati. Jambo hili hatuwezi kufika huko kama hamasa kwa wananchi inakuwa ndogo. Na hamasa ile sisi maafisa maendeleo ya jamii tuna jukumu kufanya hivyo. Niwapongeze sana wote, mmekuwa mkifanya kazi kwa kujituma licha ya changamoto mbalimbali, lakini hamkuchoka kuwahudumia wananchi. Hongereni sana. Lakini naomba sana, niliwaambia nilipofika site huko, katika kazi zenu sasa, mkitoka na hapa nendeni mkaache kitu kinaitwa legacy. Kaacheni kumbukumbu, watu wawakumbuke kwamba hapa kulikuwa kina fulani walipita. Kaacheni, hakikisha kama mnakuwa wafanya maamuzi kujenga hoja katika kamati za fedha.
Na baraza la madiwani, kwa sababu mwongozo umeshatoka 5% kwa vijana na 5 kwa kina mama. Mzungumzaji katika vikao hivyo ni wewe afisa maendeleo ya jamii, nenda kasimamia hilo kwa nguvu zote. Nataka nisikie siku tunapokuja katika mkutano wa kukutana tena wa 13, tupate taarifa kwamba hakuna halmashauri yoyote ambayo contribution ya 5% kwa vijana, 5% kwa kina mama wameshindwa kutoa at least 5%. Nataka nisikie kwamba kila halmashauri imefanya vyema, na ikiwezekana wote tufanye sherehe pamoja kwamba halmashauri zote zimefanya vizuri. Kumbukeni hoja ya ukaguzi katika mwaka wa fedha 2015/2016 zaidi ya shilingi bilioni 37 zilitakiwa kwenda, hazikwenda. Katika mwaka wa fedha 2016/2017 bajeti yetu ya own source tuliweka na special guideline kwa bajeti ya halmashauri iweze kupita. Tulitamani karibuni bilioni 53 mpango wetu wa bajeti ilikuwa uende katika vikundi vyetu. Lakini mpaka inafika mwezi Machi fedha zilizopelekwa ni shilingi bilioni 15.5. Na ilipofika mpaka mwezi wa sita takriban bilioni 19. Kati ya bilioni 53 ni bilioni 19 zilizopelekwa. Ina maana ni nini? Kuna halmashauri zingine zilishindwa kutoa asilimia zinazotakiwa. Ina maana vijana katika maeneo yao wameshindwa kupata uwezeshaji kuhakikisha wanashiriki katika shughuli ya kiuchumi. Sasa niseme, tuliwapa zawadi hawa leo hii walifanya vizuri sana, wapigeni makofi. Na ninyi mliofanya vibaya, kajipangeni, kajengeni hoja katika halmashauri zenu. Sasa 5% ndio guideline imetoka. Hakikisheni mnaenda kuhakikisha halmashauri zenu zinafanya vizuri. Nafahamu tuna uchumi wa viwanda, na bahati nzuri sana kauli mbiu ya hapa ya leo imejielekeza katika uchumi wa viwanda. Viwanda hivyo haviwezi kufanikiwa, na hasa hivi viwanda tunazungumza viwanda vidogo na viwanda vya kati, pasi na nyinyi maafisa maendeleo ya jamii. Mimi naamini weledi wenu na utendaji wenu wa kazi utaleta mabadiliko makubwa sana katika mamlaka za serikali za mitaa na mikoa yetu, lakini mwisho wa siku utasaidia sana vijana wetu, na hasa swala zima la changamoto la ajira katika maeneo yetu. Jambo hili naomba tukalifanya kwa nguvu zote, lakini katika haya naomba niwaagize nyinyi maafisa maendeleo ya jamii. Jambo la kwanza, baada ya mafunzo haya natarajia kwamba utendaji wenu wa kazi utabadilika katika maeneo yenu ya mamlaka za serikali za mitaa na mikoa yenu. Hakikisheni mnafanya kazi kwa spidi, hakikisheni mnawafikia wananchi, badilisheni utendaji wenu wa kazi. Jambo la pili, ninaamini utaratibu wa kufanya kazi kwa mazoea hautokuwepo tena. Ninatamani kwamba niwaone maafisa maendeleo ya jamii wakiwa machampions ya kusababisha shughuli za maendeleo katika halmashauri katika mamlaka za serikali za mitaa na hali kadhalika katika mikoa yao, katika kupitia sekretariati za mikoa. Hali inabadilika na uratibu wa shughuli mbalimbali zinaenda vizuri. Lakini jambo lingine, naomba niwaagize wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wahakikishe sasa wanazisimamia vyema kwa kuzipa rasilimali fedha idara hizi ziweze kufanya vizuri, waweze kuwafikia wananchi. Katika haya yote tukienda kuyafanya kwa pamoja, mimi naamini tutaweza kufanya mabadiliko makubwa sana. Tutaweza kuibadilisha nchi yetu, na wananchi wanatutegemea sana kupitia idara zetu hizi za kazi tunazoendelea kuzifanya. Imani yangu kubwa, yale ambayo tumewezeshwa katika siku hizi zilizopita hapa yataweza kutusaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu tunaenda kuyafanya huko tunakoendako, na tutaenda kupimana kwa viashiria sasa performance appraisal, nini tunaenda kuyafanya hakikisha majukumu yetu yanatekelezeka vizuri. Ndugu washiriki, lakini kubwa lile agizo mahususi, nendeni kahakikisheni kwanza, tuna changamoto kubwa, ukandamizaji wa jinsia. Harakati zetu sasa hivi maonevu yote ya kina baba na kina mama. Kina baba siku hizi wengine wanapigwa mpaka nyumbani wanakimbia. Sisi tunatarajia kwamba nyie mtaenda kulisemea hilo, kwamba mtaenda kulikemea vizuri, lakini tunajua kwamba tuna swala kubwa sana la ubakaji, swala kubwa la unyanyasaji wa watoto. Nendeni mkalisimamie kwa nguvu zote katika maeneo yetu. Tunajua tuna changamoto kubwa sana, mauaji ya vikongwe, hasa kwa watani wangu wa Tabora, Shinyanga, Simiyu na Mwanza. Maeneo haya yametamalaki uuaji mkubwa wa vikongwe. Mtu binadamu kamili aliyokamilika, watu wanamchukua mpaka wanampiga na kumchoma moto. Sisi maafisa maendeleo ya jamii twende tukasimamie, tukapinge unyanyasaji wa jinsia, unyanyasaji wa vikongwe, unyanyasaji wa watoto. Jambo hili tutakuwa tumefanya jambo jema zaidi katika utawala wetu.
Ndugu zangu washiriki, niwatakie kila la heri, mwende salama, mkafanye kazi vizuri, mkaache legacy, nchi iweze kwenda mbele. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, wabariki maafisa maendeleo ya jamii. Asante sana kwa kunisikiliza.
Tuna imani na Baba.